Kwaje kama kawaida, mimi naitwa Baba Mleza Msmunga the Multi Talented. Of course, kama kawaida unaweza ukaniita the Microphone King, na sasa hivi nimeweza kupatana naye mwamba fulani hapo mnyama sana, ambaye tutakuwa tunaweza kupiga naye story kuhusiana na vitu fulani fulani, lakini kikubwa hakikisha kwamba una subscribe, na asante kwa wewe ambaye tayari umeweza kusubscribe. Kwa wewe ambaye bado, hakikisha kwamba una subscribe na kitu kikiwa kizuri kama kawaida, usisahau kushare na wana ili pia nao wajibambe. Sasa hivi let's go back to the interview. Nakuaje mwamba?
Safi kabisa bro, nashukuru kabisa yani.
Shwari. Sijawahi kuelewa kwa sababu gani wasanii wengi hupenda sana kuvaa miwani na vipuli.
I think ni style ambayo inafaa ionyeshe kwamba ule usanii wako, yani it's a part of fashion ya kuwa msanii zaidi. Yeah.
Lakini zamani wamekuwepo wasanii ambao hawako wanavaa vipuli, hawakuwepo wanavaa pia miwani na hawako, yani wasanii ambao walikuwa wanajiweka tu kawaida sana.
Sasa unajua ukawaida sasa kidogo mambo yamebadilika, sasa tuko kwenye digital, so lazima kidogo image ibadilike pia. Sasa tumeingia mitandaoni, unajua mtu wa kawaida akipiga picha, msanii akipiga picha lazima kuwe na utofauti pale. Yeah, ndio maana siku hizi naona kidogo kumebadilika, mambo yamechange yani. Yeah.
Watu wengi wanasema kwamba usanii hapa mkoani Pwani huwa una changamoto. Labda kabla tufikie hupo ama tufikie huko, umjitambulishe kwa yule mtazamaji pale, kwa sababu mimi huenda nakujua, lakini mtazamaji hana ufahamu na wewe.
Oh, what up, what up wajanja, mi naitwa BLACKBOY MSTANJA, you already know the Panther right here. Na nimetulia na wanangu hapa, you already know. Yeah.
Anaitwa BLACKBOY MSTANJA, mtazamaji, kama kawaida. Sasa hivi tuanze moja kwa moja. Tuanzie labda pengine experience yako ya muziki tangia ulipoanzia mpaka sasa hivi. Muda gani pengine na changamoto zimekuwa zipi na umeinukaje inukaje?
Sahii niko na muda wa miaka 2.5. Huu ni mwaka wangu wa tatu tuseme. Yeah, so experience yenye nimeipata kwenye mziki ni kubwa, nimelearn a lot. Sahii niko na ujuzi mwingi sana kwenye, lakini mi najua bado pia I'm still learning. So hapa nilipofika najiona kabisa niko at the right place according to music. Yeah.
Mbona unajiweka katika comfort zone? Ni kitu gani ambacho kinakufanya unajiweka katika comfort zone?
Cha kwanza mi najiamini sana. Yeah, najiamini na uwezo wa kufanya music yangu, yani in a way yenye mimi najua hiyo style yangu kuna muda itapata nafasi kwenye industry na itasikika. So ndo maana najiona kwamba niko at the right place kwa sababu ninayoyafanya na ninayoyalearn najua kwamba kuna wenzangu walifanya the same same lakini kwa njia zao. So mimi nikifanya hivyo hivyo kwa njia zangu, I think mambo yatazaa matunda. Nina imani, kikubwa nina imani.
Alright. Takriban nyimbo ngapi sasa hivi tangia ulipoanza muziki?
Nyimbo ni nyingi zenye ambazo nime record, zenye ambazo nimeandika, lakini zenye ambazo nimetoa zenye ziko kwa mitandao ya YouTube pale ni ngoma tano, kuna collabos mbili na singles mbili.
Alright.
Yeah.
Labda pengine kati ya ngoma zote hizo tano ama kati ya ngoma zote ambazo umeziandika, ni ngoma gani ambayo umeipenda sana kushinda zingine na kwa nini?
Mimi huwa napenda ngoma zangu zote. Huwa napenda ngoma zangu zote kwa sababu huwa nikiandika huwa ni inspiration, huwa nimeipata. Yeah, that's why huwa sana sana huwa naandika, nataka niandike ngoma nzuri. Though sasa kwenye sana sana watu ambao wamepokea, I think kuna hii Tusizoeane yenye nilitoa inanieleza sana mimi ni nani. Ukisikiza itakupatia identity yangu zaidi. Kando na mapenzi, kando na mambo mengine, itakuonyesha kwamba huyu ndo BLACKBOY MSTANJA mwenye ambao, yeah.
Kikubwa ambacho nakizingatia kabla uandike wimbo huwa ni kitu gani?
Yanayonikuta sana sana life experience, alafu pia huwa naangalia kwamba watu wanahitaji nini, kwa sababu hauwezi jiangalia wewe peke yako tu. Yeah, unaangalia hiyo situation na kudirect kuandika kitu cha nini. Sahii kuna watu wanahitaji nini, uwapatie, uweke katika state fulani, ndo hata yule msikilizaji akipokea ile nyimbo anakuwa sasa anaweza irelate na pia chenye yeye mwenyewe yuapitia.
Okay.
Yeah.
Kwenye kaunti sita hizi za Pwani, nazungumzia mkoa mzima wa Pwani, kuna wasanii ambao wanafanya kazi nzuri sana. Ni msanii yupi ambaye unamkubali kwa sana yani?
Hapa pwani wasanii wengi, naweza sema wasanii wengi hasa hasa kuanzia kina Chiku, kuanzia kina Susumila, na wa respect sana cause wamekuwa Na sasa hii bado pia wanapambana, lakini pia kuna wasanii ambao wanachipuka. So nawakubali sana. Kuna Mombasani akina Momox, kuna akina Fazisi, kuna Echo 254, kuna washikaji wangu sana. So mi pia naombea waendelee hivyo hivyo, kwa sababu unavyoamka mziki tunakuwa tunajenga foundation nzuri sana ya mziki hapa Pwani.
Lakini nahisi Echo si chipkizi vile, kwa sababu ni mwana ambaye alianza miaka kadhaa nyuma, ambaye ana upeo mkubwa sana katika mziki huu wa hapa Pwani.
Yeah.
Sijui labda mbona wanamuita chipkizi.
Okay, kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu unajua mziki uko kwa levels, kwa sababu sahii mwenye ambaye tunamwona star hapa Pwani akienda Nairobi, of course atakuwa ni kama chipkizi kwao, kwa sababu sahii ndo wanaanza kumjua, ndo wanaanza kuelewa mziki wake. So kwangu mimi sijamjua zamani sana Echo, nimemjua tu juzi juzi wakati pia mimi naanza mziki. So nimeona kwamba hiyo duration yangu mimi na yeye yenye tumeanza wakati mmoja, so namchukulia tuko kwenye tu the same range yani.
Alright, tuzungumzie swala zima la shows ambazo zitafanyika hivi karibuni hapa mjini Kwale. Labda pengine ni kitu gani ambacho kinatarajiwa kufanyika hivi karibuni?
Kuna show kubwa sana ambayo itakuwa inafanyika hapa Kwale ambayo itakuwa inahusisha wasanii ambao wametokea hapa Kwale. Wengine pia tutakuwa na invitation, lakini mainly ni kwamba wasanii wamekuwa hawa require recognized sana, so wameamua wenyewe wajirecognize na waje pamoja na wafanye event ambayo itakuwa kubwa, itakuwa inashirikisha pia watu tofauti tofauti kama madirector, kama ma DJ tofauti tofauti. So itakuwa inafanyika pale cha Urembo, Kwale Town. So itakuwa tuna introduce rasmi, tutakuwa tunapeana mialiko rasmi hivi karibuni cause iko I think ni tarehe 26 hapo.
Mwezi huu wa 8.
Huu wa nani hapo?
Right. Tuachane kidogo na swala zima la muziki, twende kwa entertainment part bro. Ni message gani ambayo ikiingia katika WhatsApp ya kwako huwezi jibu?
Negative message.
Kama gani?
Yoyote ambayo yani mshikaji pengine yani amepata jambo ama maybe mrembo amepata jambo lake amesikia kando huko, alafu yani amekuja kutotaka kujua zaidi, amekuja tu ile kwamba amefanya conclusion. Huwa hata siwezi fungua. Yeah.
Kuna wana ambao sasa hivi wanakutazama kama role model wao, ni kweli?
Sana sana.
Unadhani kwamba ni wimbo gani ambao huwezi usikiza na ukaupatia comment? Iwapo mshikaji amekutumia wimbo pale amekwambia mwamba, mimi na huu wimbo nataka usikize alafu ni rate. Ni wimbo gani ambao huwezi toa comment bro?
Okay, kuna nyimbo tofauti tofauti. Unajua tofauti ya nyimbo ni kwamba kuna nyimbo nzuri, kuna nyimbo kali na kuna hit song. So mi huwaga niko honest sana, siwezi kudanganya mwana. Kama nyimbo ni nzuri, kwa sababu mtu akitengenezwa beat mpaka akiamua kutoa ameamini kwamba hii ngoma ni nzuri, namwambia bro, umejitahidi sana. Kama ni kali namwambia bro, hii ngoma ni kali, na kama ni hit song namwambia bro, fanya market ya nguvu kwa sababu hiyo ni hit song.
Au sio?
Yeah.
Alright. Ni mwanadada yupi ambaye huwezi hang out naye bro?
Siwezi hang out naye.
Mwanadada wa aina gani yule?
Mi huwa sichagui mazee, mi huwa sichagui. Mi as long as yani mtoto wako vizuri yani. Mi
Kivizuri kivipi?
as in mwonekano wake, as in maybe shape yake nzuri mtoto yani, alafu tabia zake pia ni nzuri. I think kwenye tabia ndo siwezi hang na demu mwenye ambaye yani anarukaruka sana, mara amekuona yeye ameruka huku mara yeah, huwa siwezi hang out na demu kama huo, yeah.
Unawaambiaje washikaji ambao ni snitch kiupande fulani?
Mimi masnitch huwa sikai nao, huwa sikai nao. Katika mi si kwenye circle yangu mi niko na kuna watu kidogo ambao ni marilas, tunafanya kitu kimoja si wenyewe. Sasa huwa tuko concentrated sana na hicho kitu tunachokifanya, yeah.
Neno moja kwa ex wako.
Namtakia maisha mema.
Uongo bro.
Namtakia maisha mema popote alipo, bora tu asinisahau, ajue kwamba kuna, najua tayari hawezi kunisahau. Na maana atakuwa yaniona.
Okay. Kwa hivyo una uhakika kabisa ex wako hawezi kusahau.
Wote mwanzo ni watu ambao wananifuatilia sana, so bado niko na relationship nzuri nao.
Tuseme takriban ni line ya watu wangapi nyuma kabla ya mwenye yako sasa hivi?
Sina hesabu yani, sijui.
Wengi?
So wengi vile, lakini unajua katika ile serious relationship, I think kama wanne hivi watano.
Okay. Wewe ni mtumizi wa mitandao sana.
Yeah, sana.
Mtandao gani ambao unauenzi?
Sahii Facebook naona kidogo inachangamka in terms of my comments, though WhatsApp ndo inakuwa the main kwa sababu pale unapopost watu wako wa karibu, wale marafiki na mashabiki wako wengi wanapatikana WhatsApp. Pia huwa na build sana kwa Facebook na Instagram, huko ndo wengi wanapatikana. Yeah.
Iwapo utapatana na mkurugenzi sasa hivi labda wa WhatsApp Mark Zuckerberg, ungemwambia aongeze nini kwenye mtandao wa WhatsApp?
Ningemwambia tuwekee live pale, tuwe tuenda live. Yeah, hiyo tuwe tuenda live, I think itakuwa more interesting. Maana sasa unajua unafuata live mtu ambaye maybe kuna kitu anafanya, lakini kama haufanyi kitu hauwezi enda live.
Ukipewa kalamu na karatasi sasa hivi uambiwe mbali na familia yako andike jina la mwanadada, utamwandika mwanadada yupi?
Mbali na familia.
Yeah, utaandika jina gani la mwanadada?
Swali gumu hilo, lakini sasa
Kama unamjua.
mtaje no, noma sana. Mi to be honest, kati ya wanadada mwenye nitamwandika Nasha Travis.
Nasha Travis, mbona Nasha Travis?
Namkubali sana.
Okay.
Namkubali sana uimbaji wake, uzuri wake nini, namkubali sana.
Alright. I thought labda pengine ungeandika mtoto wa kike wa kwako, kumbe.
Nitamwandika yeye kwa sababu unajua lazima kuwe na main.
Umepewa nafasi labda pengine uongee na kiongozi wa maswala ya sports na vile vile maswala ya talanta hapa mkoani Pwani. Utamwambia neno gani?
Nitamwambia kutengeneze system ambayo itakuwa inahusisha wasanii, inahusisha mapresenters, inahusisha wote ambao wako kwenye industry. Kuwe na mafunzo ambayo yatatolewa, yafundishwe, kwa sababu wengi ni knowledge tu, wanakosa knowledge ya mziki. Sababu mziki ukiujua, ukiusoma vizuri, utaufanya venye unatakikana kufanya. So watu wakija pamoja hivyo, alafu watu watakuwa na change idea, alafu wanajua ni kitu gani wanafaa kufanya kwenye mitandao, kwenye branding, kwenye mauzo, ku streaming. Yeah, I think hiyo itakuwa kitu poa sana.
Ni kitu gani ambacho mtazamaji hajui kuhusiana na BLACKBOY MSTANJAH?
BLACKBOY MSTANJAH ni mtu simple sana, ni mtu ambaye ni God fearing sana, ni mtu ambaye huwezi imagine yani, lakini mimi ni God fearing sana na napenda sana sana kuomba Mungu sana. Yeah, hicho ndo maybe watu hawakijui.
Ushaipatana na mwamba na kuambia bro, naongea kama Mtanzania?
Hapana, sijaambiwa, though kuimba sometimes imekuwa nikihusishwa sana na watu.
Tumalizie. Ushawahi kimbia deni bro?
Sana.
Eh?
Nishaikimbia madeni, hata si deni ni madeni.
Kitu gani ambacho kilikufanya ukimbie?
So unajua tayari mfukoni haipo ya kulipa. So lazima uangalie other ways ya kupita, kwa sababu ukipita na pale pale utaulizwa, na sasa kama huna itabidi ujieleze, na mara nyingi sasa kujieleza ni kujifunga.
Kuna swali siku moja niliulizwa nikashindwa kulijibu, mbona ushinde njaa?
Ni maamuzi yako.